Deni la taifa limekuwa ni changamoto sio kwa Tanzania tu, hata kwa nchi jirani, na kinachopelekea migomo unayoiona inaenda huko Kenya ni deni la taifa limechangia kwa kiasi kikubwa. Na nikwambie deni linalolalamikiwa ni bado wataendelea kukopa tu, na deni tunalolalamikia sisi tutaendelea kukopa. Ukiangalia kwenye tamko letu tumejaribu kuonyesha namna gani deni limekuwa linaongezeka kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine. Ni sio kiashiria kizuri. Kumbukeni deni linapoongezeka na linapotajwa bado tunaendelea kulipa. Kwa mfano kwenye bajeti hii tumeainisha tutalipa trilioni 15.75 kwenye deni la taifa. Je, tukifika kipindi kama hiki mwakani, hili deni ambalo sasa hivi ni trilioni 69, je, ukitoa 15 itakuwa limepungua? Ina maana tunalipa kidogo na tunakopa zaidi. Kwa hiyo kila deni linapokuwa limefikia umri wake linalipwa, lakini kwa bahati mbaya tunakopa zaidi. Na kwa bahati mbaya hapa katikati kuna kipindi tulikopa sana kwenye mikopo ya kibiashara. Kwa hiyo tunaenda kuchukua mikopo nafuu, sasa tunalipa mikopo ya kibiashara. Kwa hiyo ndio maana huwezi kuona hizi hela kwenye maendeleo ya kawaida. Sasa sisi rai yetu kwa serikali ni kupunguza ukubwa wa matumizi yasiyokuwa ya lazima. Sasa tunaita matumizi ya kawaida. Sasa kwenye matumizi ya kawaida kuna matumizi ambayo ni stahiki za watumishi, kwa mfano mishahara na mambo mengine ni stahiki yao. Lakini kuna yale matumizi ambayo ni ya anasa. Mfano, tuliwahi kukumbuka, tunaweza kurudi nyuma kipindi Waziri Mkuu Pinda walipitisha azimio bungeni kwamba ni aina gani ya magari yatatumiwa na serikali, kama mtakumbuka vizuri kwamba walikubaliana yatatumika magari madogo na ya bei rahisi. Lakini magari tunayotumia sasa hivi ni ya kifahari na ni ya bei kubwa na kuyahudumia ni gharama. Mfano, ingekuwa rahisi sana kwa serikali kama mtumishi anastahili kupewa gari, akopeshwe gari. Sasa anapoenda kukopa, akope gari ambalo anaweza kulipa kwa mshahara wake. Ina maana hilo gari atatumia kwenye utumishi, atawekewa mafuta tu na serikali, akimaliza muda wake ataondoka na gari yake. Ndio kitakachofanyika hapo. Matokeo ya kununua magari ya kifahari ni mzigo kwa serikali. Na tunatabia kwamba tukianza kuyanunua hatusimami, ni kama kila mtu lazima apate. Kwamba huyo ashapata, mimi bado. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia kwenye mipango ya serikali unaweza kukuta kwamba idadi ya magari ambayo yatanunuliwa kwa kipindi cha bajeti bado ni mengi na ni makubwa, na kumbuka ni ya kifahari, sio ya bei rahisi.